Zuchu moja kati ya bidada ambaye sasa hivi anasumbua sana 254, tunazungumzia hapa kibongobongo Tanzania. Anasumbua sana mdada Zuchu, amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa cause watu wengi sana wanapenda kufahamu mahusiano ya Zuchu, maana amekuwa akisemekana tu kwa stories za chini ya carpet kwamba ana mahusiano na Diamond Platnumz, mara watu wengine wanazungumza na kudai kwamba ana mahusiano na Mbosso. Ni story tu za chini ya carpet ambako yeye amekuwa akihusishwa na mahusiano mengi sana, lakini sisi ambao ni mafans, wapenzi wa mziki mzuri ambao wanaofanya Zuchu, tunatamani sana kujua mahusiano ya Zuchu ni yapi, mahusiano rasmi ya Bi Zuchu ni yapi. Moja kati ya mtu ambaye sasa hivi anasumbua sana katika lebo nzima ya WCB na pia anakimbiza katika industry ya music, anawakimbiza wasanii wengi sana chipukizi wa kike ambao waliingia kwenye game, walikuja pia kwa moto mkali, lakini wakawa wanapotea, wanaachia tu single single. Lakini yeye Zuchu amejitahidi sana kwa kutoa EP yake ambayo mpaka sasa hivi inasumbua sana mjini na inamfanya yazidi kumake stream kubwa sana na watu wengi wakimfuatilia. Of course mahusiano ya Zuchu nimekueleza ni moja kati ya vitu vingi ambavyo vinawapa watu interest kujua Zuchu ana mahusiano gani, Zuchu sasa hivi ana date na nani, ni mtu gani ambaye amempa nafasi kwenye mahusiano yake ama kwenye moyo wake, ni mtu gani ambaye anamfanya Zuchu aendelee kuamini kabisa kwamba ana support, maana unaambiwa kwenye mwanamke basi kuna mwanaume. Of course ndivyo ambavyo huwa inasemekana na ndivyo ambavyo ilivyo uhalisia kwamba hakuna mwanamke pasipo na mwanaume. Na yeye pia alishawahi kuulizwa sana kuhusiana na mahusiano akufunguka, lakini mimi nataka usikie kuhusiana na mahusiano yake, amezungumza nini na ni kipi ambacho sasa hivi ni cha ukweli kuhusiana na yeye hapo kuweza kufunguka na kutuweka wazi kabisa tufahamu mengi, kuachilia zile story ambazo zinazidi kusambaa kwamba Zuchu anahusishwa kwenye mahusiano mengi sasa hivi ambayo hayana uhakika na watu hawana uhalisia. Mdada huyo hapo pia anazidi kutisha sana kwenye mitandao ya kijamii ukiachilia mbali huo mchongo wake, lakini still bado Zuchu amezidi kufunguka zaidi na kuzungumza kuhusiana na mziki wake. Of course anazidi kushikilia channel za kazi ambazo zinatazamwa sana YouTube. Zuchu design fulani hivi ameweza kuwapiga bao wasanii wengi sana wengi sana ambao hapa kibongobongo tumewazoea, wasanii wa kike. Nazungumzia kina Official Lina, Hamisa Mobetto, wasanii wengi sana ambao tunawafahamu wa kike ambao ni chipukizi kama alivyo bidada Zuchu. Of course watu wengi sana wanajiuliza, hivi mnajua wasanii wengine wa kike wanakwama wapi? Design fulani hivi kama wanasingizia sana lebo ambayo ameweza kusainiwa bidada Zuchu, lakini tukumbuke kwamba lebo sio sababu, of course, kwa sababu vitu vizuri zaidi huwa vinaonekana. Of course Zuchu anazidi kushikilia chati nyingi nyingi sana. Kwanza kabisa ameingia kwenye listi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana ama kazi ambazo zimetazamwa zaidi katika YouTube channel na katika akaunti yake mwenyewe kwa mwezi uliopita. Tunazungumzia April ya 2020, Zuchu anashikilia nambari 6, ikiwapo nambari 1 anaongoze Diamond Platnumz, Mondi, Rayvanny, alafu namba 3 Harmonize, Alikiba naye anaongoza Mbosso. Zuchu anaongoza kwa kushikilia chati, yani kazi inatazamwa zaidi zaidi zaidi. Of course Zuchu anazidi kuweka hata stream kubwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, anazidi kufanya vizuri zaidi. Design fulani hivi kama watu wanazidi kufurahishwa sana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Zuchu, jinsi ambavyo Zuchu anazidi kuwakilisha wasanii wengi ambao wako katika industry ya music wa kike hapa kibongobongo. Of course we know Nandy. Nandy ni moja kati ya msanii ambaye anatazamwa sana kwa upande wa pili na ni msanii ambaye anasifika sana kwa upande wa kike kwamba anazidi kufanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava. Lakini katika chati hii ambayo ninakusogezea kwamba ni listi za kazi ambazo zimetazamwa sana katika YouTube kwenye kazi zao kwa mwezi Aprili, nimekusogezea kwamba kuanzia namba 1 mpaka namba 6, basi namba 6 pale unampata Zuchu akiwa anazidi kuongoza kina Manoma, alafu amewatupilia mbali sana kina Lavalava, Slay, Juma Jux pamoja na Mario na wengine wengi, kina Nandy, kina nani of course. Hadi watu wanauliza, unajua katika lebo ya WCB kuna wasanii wawili, tunamzungumzia Zuchu pamoja na bidada ambaye ni Queen Darling. Watu wanauliza kwani yeye Queen Darling amekwama kwa upande gani? Ni kwa nini azidi kumake headline na wakati Sehemu aliyopo ndio sehemu pia ambayo Zuchu yupo. Of course kuna wengi wamezungumza kwamba kwa sababu ni msanii mpya na ndiye anashika chati kwa sasa hivi, maana amesainiwa, basi WCB hawataki kupoteza chochote. Of course watu wamezungumza maneno mengi sana ambayo kiukweli ukitazama tu kwa ule uhalisia ambao upo kweli anazidi kutrend, na maneno hayo basi yanaweza kama amebeba ukweli kwa sababu ni msanii mpya amesainiwa katika lebo ya WCB. Of course anapata pushback kubwa sana, nguvu nyingi, na kuna maneno mengine huwa yanaendelea, tushazoea kwamba katika lebo nzima ya WCB kuna vitu fulani hivi huwa vinafanyika basi kuwa push wasanii ambao wako kwenye lebo ile pale. Tukamate hiyo tutupe kule, lakini tunataka tukumbuke kabisa ya kwamba kulingana na hicho ambacho amekizungumza bidada Zuchu kuhusiana na yeye kutokuwa kwenye mahusiano, kwamba kama atakuwa basi kwenye mahusiano hata hatutofahamu huyo ambaye yuko naye kwenye mahusiano, lakini siku ya ndoa yake basi tutaweza kufahamu ni mtu gani ambaye anazidi kumfurahisha Bi Zuchu na ni nani ambaye sasa hivi kwenye mahusiano na Zuchu. Tukumbuke tu jina lake halisi ni Zura. Ameweza kuyazungumza hayo po kwenye mahojiano aliyokuwa anafanyiwa, na akazungumza na kudai kabisa ya kwamba kitu kilichomfanya sana asiingie na asiwe na mahusiano ni ushauri aliopewa na Queen Darling akiwa anamheshimu kama dada yake. Mimi nataka nikunukulia alivyozungumza. Kwa sasa sipo katika mahusiano yoyote ya kimapenzi, ni ushauri wa dada yangu Queen Darling, nimeupokea vizuri sana mpaka ifike siku ya ndoa ndio mtajua mpenzi wangu rasmi. Amezungumza hayo hapo Zuchu kutoka katika lebo ya WCB. Na katika hatua nyingine Zuchu alizungumza mengi sana. Of course katika kila kitu unachokifanya yupo mtu fulani hivi ambaye anaweza akakufariji, mtu ambaye anaweza akakupa moyo kwa namna moja ama nyingine. Zuchu alifunguka na kudai kabisa ya kwamba Mbosso ni moja kati ya mtu ambaye anamheshimu, mtu ambaye anamtia moyo sana, kwamba katika zile siku ambazo amestay katika lebo ya WCB basi muda mwingi sana alikuwa nao yeye pamoja na Mbosso. Kwa hiyo walikuwa wanazungumza kwa kubadilishana mawili matatu, na akasema kabisa ya kwamba siku zote ambazo alikuwepo katika lebo ya WCB Mbosso aliweza kumtia moyo sana na alikuwa akimsisitiza kwamba hatakiwi kukata tamaa. Tukumbuke tu kwamba kuna mengi ambayo yanazungumzwa kwa stories za chini ya carpet kwamba maybe kuna linaloendelea kati ya Mbosso pamoja na Zuchu, kwa sababu Mbosso hajawahi kutuonyesha uhalisia wa mahusiano yake ama ni nani ambaye ni mpenzi wake. Hivyo basi mengi yanazungumzwa kwamba ni story fulani hivi za chini ya carpet ambazo hazina uhalisia sana, hazijabeba ukweli mwingi ya kwamba Bi Zuchu kwa namna moja ama nyingine kuna mambo au anaweza kawa ni crush wa Mbosso. Of course hizo ni story ndani ya story zingine za kawaida ambazo tumezizoea, lakini kuhusiana na Zuchu kutoa siri ya mahusiano yake ya kwamba yeye kwa sasa hivi hawezi kuwa kwenye mahusiano na hayupo kabisa kwenye mahusiano yoyote ya kimapenzi, na siku ambayo ataamua basi kuwa na mwandani wake, yani siku ya ndoa, ndipo watu ambao wanatamani sana kumjua mpenzi wake kinasie mafans ambao tunakubali kitu kizuri, kitu ambacho anakifanya Bi Zuchu, basi tutafahamu kabisa kwamba hiki bana ndicho ambacho kinamfanya Zuchu a stick in town. Huyu ndio mtu ambaye anamfanya Zuchu ajiheshimu kwa namna moja ama nyingine na kuendelea kuzungumza mengi ambayo yeye amezungumza. Of course ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri ambacho amekizungumza Zuchu. Kila mmoja anapenda sana mdada ambaye ana msimamo kihalisia. Turudi sasa kwenye uhalisia wa wadada ambao tunawafahamu hapa Bongo, sana sana ambao wamejikita kama kioo cha jamii kwenye sanaa yoyote ile, iwe ni ya movie, iwe ni ya mziki, lakini tu stick kwenye mziki. Ni ngumu sana kukuta msanii ambaye amekaa kwenye mziki akaweza kutimiza maneno ambayo anazungumza. Wengi huwa wanazungumza sana, lakini at the end of the day huwa wanakuja kubadilisha yale ambayo wamezungumza. Tukirudi tunamwangalia tu kwa kuchukua mtazamo ule halisia uliopo wa Queen Darling. Queen Darling alishawahi kuzungumza mwenyewe kwamba hataki kabisa kuwa kwenye mahusiano, hataki mahusiano, hataki bla bla nyingi akazungumza, lakini at the end of the day mpaka tukaona kabisa akawa ni mke wa pili wa mume wa mtu. Yani of course katika dini yake inaruhusu kuwa hivyo, kuolewa mke wa pili, lakini pia vile vile alizungumza na kusema, akawa anadai sana kwamba hawezi kushare mapenzi na vitu vingine vingi ambavyo alikuwa anavizungumza, lakini at the end of the day tumemwona ameingia na tena ameshare mapenzi kwa sababu amekuwa ni mke wa mume wa mtu, yani amekuwa ni mke wa pili. Of course kitu kama hichi hapa kinazidi kutupa doubts nyingi sana. Tunajua kabisa haya yanayozungumzwa, hata aliyozungumza Bi Zuchu, maybe anaweza akafuta hiyo taswira ambayo ipo kwa mafans wengi ambao wanawashabikia wasanii kwa kuamini kwamba ni vioo vya jamii, lakini huwa bana sometimes wanatufundisha vibaya sie wanajamii ambao tunazidi kuwatazama kwa kutokutimiza yale ambayo wanayozungumza. Kama Zuchu ambaye amezungumza ya kwamba yeye kwa sasa hivi hayupo kabisa kwenye mahusiano na anataka kabisa ya kwamba itakapofika ile siku basi ya ndoa ndio tutaweza Kumtambua huyu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, lakini mtu ambaye amemshauri hayo yote amefunguka na kusema kwamba ni dada yake Queen Darleen. Hivyo basi akaupokea vizuri sana huo ushauri. Of course anaweza kawa anazungumza kwa sisi hivi in public kwamba yuko kwenye mahusiano, ama tusijue kwamba yupo kwenye mahusiano, ama hataki pia vile vile mpenzi wake aweze kutambulika, lakini kwa ukweli na uhalisia uliopo atakuwa yupo kwenye mahusiano, lakini mahusiano ambayo ni private sana, lakini sio kwamba eti ni kweli kabisa kwamba asilimia ambazo tunazifahamu sisi kwamba eti 100 yuko single. Of course watu wengi sana wamekataa, na wengi ambao ni mafans wa Zuchu wameweza kudondoka na comments zao mbalimbali wakidai kwamba hichi kitu hakina uhalisia wowote na ni kitu ambacho watu wengi hawawezi kuamini kwa sababu ya story na mitazamo feki ambayo huwa wanatupa wasanii ambao wako katika kizazi hiki hapa cha sasa hivi katika industry nzima ya music. Hii ni story moja kali sana, story ambayo inazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii. Nimekueleza kabisa mdada huyu hapa ametoa siri hiyo nzito sana kuhusiana na mahusiano yake, lakini pia vile vile anazidi kutrend kwa kuzidi kuwakimbiza wasanii wengi kwa kushikilia listi katika YouTube kwa kazi zake kutazama kwa kasi sana kwa mwezi Aprili. Tukumbuke mdada Zuchu anazidi kuitikisa sana industry ya music kwa sasa hivi, ni moja kati ya bidada ambaye anazidi kusumbua sana, anasumbua of course, na watu wengi wanaliona hilo hapo kwamba amezidi kuwatingisha tingisha na kuwapeleka, yani kwamba anashikilia usukano na kuwaendesha wasanii wengine ambao ni chipukizi ambao amewakuta kwenye game, lakini sasa hivi anazidi kutrend zaidi. Nikueleze tu katika Audiomack stream ambayo sasa hivi inaongoza ni ya bidada Zuchu na EP yake, akiwa sasa hivi ana 1 million streams. Kiukweli on Audiomack nao sasa hivi tueleze tu kwamba Zuchu anazidi kuitikisa na ni celebrity ambayo inazidi kutupa kwamba hichi ni kitu fulani hivi cha kufurahia kwa huyu celebrity ambaye anazidi kuitikisa bongo sasa hivi kwenye upande wa flavors za bongo bongo flavor. Mimi ni Ania na entertainer wako. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Mtazamo wako ni wa muhimu. Unazungumziaje kuhusiana na tamko la Zuchu? Pia vile vile unazungumziaje kuhusiana na stream ambayo anazidi kuimake Zuchu sasa hivi akiwa anazidi kushikilia usukano akiwaburuza wadada wengi ambao ni chipukizi kama yeye katika industry ya music? Funguka kama anastahili hongera zake kwa kumpa big up na kumwambia kabisa kwamba anahitaji kusherehekewa kwa namna hiyo hapo. Unaweza pia ukadondoka kwa kuendelea kumsupport, pia vile vile ukatembelea channel yake ya YouTube ukaendelea kusikiliza mamziki mazuri. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.